Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada kuu ya shukran inayokuja kwako nami Pastor Myamba, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa. Lakini kabla ya kuendelea na chochote, nataka tujaribu kuangalia Mungu anaposema tushukuru kwa kila jambo, maana yake ni mapenzi yake kwetu. Ameeleza shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Sasa tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, yamkini kila mmoja anaweza akawa na namna yake ya kutafakari ashukuru kitu gani, lakini kama kuna kitu unaweza kutafakari cha kushukuru, hutaweza kufika mwisho, kwa sababu yanayotendeka sirini tusiyoyajua ni mengi kuliko tunayoyaona. Ulinzi ambao Mungu anatupa uliokuwa sirini ambao hatuuoni ni mkubwa kuliko hata yale ambayo tunaona, kama vile ambavyo umepita tu dakika moja mti ukaanguka nyuma yako, ama umepita tu dakika moja ajali ikatokea nyuma yako. Yaani vile ni vitu vichache tunavyoviona ambavyo yamkini vikatupeleka kumshukuru Mungu, lakini vipo vitu vingi vya sirini ambavyo havijaonekana kwa macho ya damu na nyama ambavyo Mungu amevitenda. Wakati wa kulala, Biblia inaeleza kwa habari ya vita vyetu vya kiroho. Unajua, shetani hajawahi tulia hata siku moja, wakati wote anavizia atuangamize. Na ndio maana mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuja kuzivunja, kuziharibu kazi za shetani. Kwa maana Bwana amedhihirika kwetu, lakini kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu usiku na mchana anatupigania. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, lazima tuwe na uwanda mpana wa kuwaza, kumtafakari Bwana kwa namna anavyotulinda na kutupigania. Kuna nyakati ambazo tulipita katika magumu sana. Unapoona Daudi anaeleza kwa habari ya Mzaburi, anaeleza kwa habari ya Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yeye katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya uvuli wa mauti huniongoza. Nini maana yake? Kuna uvuli wa mauti ambao huwa unamfunika mtu pasipo kujijua, lakini kwa sababu anaongozwa ni ngumu kuona. Ni mara chache sana ambapo mtu anaweza akaona jinsi ambavyo Mungu anampigania, lakini anavyoviona ni vichache sana kuliko vikubwa anavyotupigania. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani, lakini Biblia inataka tushukuru, lakini twende mbele zake na sadaka za shukrani. Na tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukainiite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kumbe kuna nyakati ambazo sadaka yako ya shukrani itakusaidia wakati wa mateso. Utamwita Bwana naye Bwana atakutukuza, atakuonekania, atakupigania. Mstari wa 23 anasema hivi, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Anayemtolea Bwana dhabihu ya kushukuru, yeye ndo anayemtukuza. Halafu Biblia inaeleza kwamba naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa maana sadaka yako ya shukrani leo inatengeneza mwenendo wako wa kesho. Uzima utakao mshukuru Bwana leo utatengeneza uzima wa kesho. Amani utakaomwambia Bwana asante kwa amani leo itatengeneza amani ya kesho. Utakapomwambia Bwana asante kwa afya leo inatengeneza afya yako ya kesho. Biblia inataka twende mbele za Bwana kwa kushukuru, twende mbele za Bwana.
Tukiwa tumebeba sadaka za shukrani, tukimwambia Mungu asante. Ipo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana asante. Aliyoyatenda maishani mwetu ni makubwa mno. Ametuepusha na ajali mbalimbali, ametutenga na hila ya adui na uovu mbalimbali wa nguvu za giza. Ametufanya tuko hivi tulivyo, tupo hivi tulivyo ni kwa sababu ya uaminifu wake. Ukitaka kuangalia uaminifu wa Bwana juu ya maisha yetu, hutaweza maliza. Hutaweza maliza. Biblia inaeleza kwamba yeye ni mwaminifu kuliko hata sisi tulivyo waaminifu kwake. Kuna nyakati ambazo Mungu anafanya, si kwamba tu watakatifu sana, lakini kwa ajili ya uaminifu wake. Na ndio maana tunatakiwa kwenda mbele zake kwa moyo wa shukrani. Tunapoenda kushukuru, tunafungua milango mipya. Tunapoenda kushukuru, tunaamsha vilivyolala. Kuna nyakati ambazo unatakiwa kwenda kushukuru hata kwa yale ambayo bado hujayaona. Uwe una hakika unaenda kuyasababisha yatokee, kama Yesu alivyoshukuru kwa mikate na wale samaki wakiwa bado hawajaonekana. Yesu alipoenda akawashukuru mbele za Bwana, milango ikafunguka, samaki wakaonekana hapo hapo, wakalisha makutano. Lakini ni kwa sababu ya uaminifu wake Bwana. Pale ambapo mtu anaenda kwa shukrani, Mungu anaachilia. Na wala sisemi kwamba hichi ni kitu ambacho mwanadamu anabidi amwangalie Mungu kwenye kumpa mtu ambaye anashukuru. Jiangalie hata wewe mtu anavyokuja kwa shukrani. Jiangalie vile ambavyo unasikia kumbariki huyo mtu zaidi anapokuja kusema asante, vile ambavyo unajisikia kumbariki huyo mtu, na kuhakikishia wewe unaenda kwa shukrani siku ya leo. Kuna mahali Mungu unaugusa moyo wake, kuna mahali unaenda kupokea baraka zako. Hatuendi tu kushukuru kwa vilivyotokea, bali tunaenda kubeba hata ambavyo havijatokea kwa njia ya shukrani. Yamkini bado haujaolewa, unapoenda kumwambia Bwana asante kwa ndoa ambayo Bwana umenipa, hata kama hujaolewa, milango ya ndoa inafunguka. Hata kama haujaoa, milango ya kuoa inafunguka. Nini maana yake? Kwa sababu shukrani inafungua milango, inafungua milango, inafungua malango. Unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, unaachilia sadaka za shukrani, unatengeneza mwenendo wako wa baadaye. Tunaona ipo nguvu inayoshuka mahali pale mtu anapoenda kwa shukrani. Tunaona Yesu Kristo alipomwendea Bwana kwa shukrani, anataka amshukuru Mungu kwa ajili ya Lazaro aliyekufa, halafu Lazaro anafufuka. Kuna namna ambapo kuna kitu kimekufa ndani yako. Asubuhi ya leo nenda kwa shukrani juu ya kile kitu kilichokufa. Twende mbele za Bwana kumshukuru kwa ile biashara iliyokufa, itaenda kufufuka kama Lazaro alivyofufuka. Twende mbele za Bwana tukashukuru kwa amani iliyopotea kwenye ndoa yetu, utaenda kumwona Bwana akiamsha hiyo amani. Twende tukamshukuru Bwana kwa uchumba uliokufa, utaenda kumwona Bwana akiamsha huo uchumba. Mahali unapoenda kumshukuru Bwana mahali palipokufa, wewe una hakika nguvu ya uhai, nguvu ya uzima itaingia kama Lazaro alivyofufuliwa kwa ile nguvu iliyotokana na shukrani. Kuna nyakati ambazo unahitaji ongezeko. Kuna nyakati unahitaji mikate iongezeke. Kuna nyakati unahitaji mshahara uongezeke. Kuna nyakati unahitaji mtaji uongezeke. Kuna nyakati unahitaji upendo kwenye ndoa yako uongezeke. Nataka leo nikupe siri. Twende mbele za Bwana kwa shukrani. Omba kwa ajili ya ongezeko la biashara yako kwa njia ya shukrani. Mwambie Bwana, nimekuja mbele zako kwa shukrani, na sadaka hii ni ya shukrani kwa ajili ya biashara yangu iliyokuwa katika hali ya kulegalega. Nataka Bwana unipe neema katika shukrani hii. E Bwana, achilia ongezeko, uone jinsi ambavyo utarudi na miujiza, ukirukaruka kama ndama mazizini, ukishuhudia kilichotokea. Nataka twende mbele za Bwana, twende tukamshukuru Mungu. Yapo mambo ya kushukuru, sio yaliyotokea tu, hata yale ambayo hayajatokea. Ipo nafasi ya kumshukuru Bwana na milango itafunguka leo. Nataka twende mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Asante kwa neema ya ajabu uliyoachilia ndani yetu, Mungu wetu. Roho Bwana, asante kwa ajili ya wiki hii ambayo Bwana umeachilia mafuta yake. Roho Mtakatifu umetulinda na kututetea. Adui alipokuja kwa njia moja, ulimwondoa mbele yetu kwa njia saba. Kuna nyakati adui amekuja kwa mateso, lakini hakufanikiwa. We Mungu ulitupigania, we Jehova ulitushindia. Adui alipokuja na vuli la mauti, akaja kutangaza mauti, adui hata hakufanikiwa, kwa sababu mkono wako ulikuwa pamoja nasi. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, tunakushukuru Bwana kwa nguvu zako na moto wako uliotulinda na kutufunika. Hata pale adui alipotaka kuja kutuangamiza, adui alipotaka kuja kupanda uharibifu, uharibifu haukufanikiwa, kwa sababu we Mungu ulikuwa pamoja nasi. Neema yako yatosha. Mauti ilipotusogelea iliondolewa kwa njia saba, ilipokuja kwa njia moja ilitawanyishwa kwa njia saba mbele yetu. Ajali zilipokuja, adui alipotuma ajali ilikuja kwa njia moja, lakini we Bwana ukazisambaratisha hizo ajali kwa njia saba, zikaondoka kwenye maisha yetu. Adui alipokuja kwa uharibifu wakati wa usiku wa manane tulipolala, Bwana umetulinda, umeangamiza nguvu za giza, ukatuacha tuko salama. Msaada wetu watoka kwako, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Asante Mungu wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, katika jina la Yesu. Tumezibeba sadaka za kushukuru, tunazisongeza katika kiti chako cha enzi. Tunaomba Bwana uzipokee, tunaomba Bwana uzitakabali. Sadaka hizi ni za shukrani kwa ajili ya kukushukuru wewe, kwa ajili ya mambo makubwa uliyoyatenda na hata yale ambayo bado hayajaonekana kwetu. Kwa imani tunashukuru. Fungua milango Bwana, neema yako yatosha. Asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, Mungu wangu akubariki sana, na uwe na wakati mwema. Na nitatuma linki fulani hivi ya group la Telegram, la page ya Telegram kwa ajili ya maombi. Wale wanaopenda maombi, wale wanaopenda maombi, utajiunga na hilo group la uta follow hiyo page ya maombi iko Telegram. Nitaituma link yake, hakikisha unaifollow kwa wale watu ambao wanahitaji maombi ya mara kwa mara. Huko tuna maombi ya mara kwa mara. Hapa tuna ibada za asubuhi za Anza Siku na Bwana, ibada za wakati ulioamriwa, nyakati nyingine ibada kabla ya kwenda kulala, ibada za saa 9, lakini kule tuna maombi marefu kwa sababu ni platform inayoruhusu maombi marefu. Hapa ukifanya kwa muda mrefu unaweza ukashindwa kuituma hiyo audio, lakini kule tuna uwezo wa kufanya maombi kwa muda mrefu, lakini pia tutakuwa tunaomba kwa njia ya audio, lakini pia na njia ya video. Kwa hiyo nikituma hiyo link hapo ya Telegram, tafadhali hakikisha unajiunga na kule ili uweze kupokea vyote, kupokea portion zote. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya shukran na utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Sadaka yako hiyo ya shukran inayo nguvu kubwa sana. Inavyoipeleka hiyo sadaka yako, hebu waza ni jambo gani Mungu amekutendea. Lakini unapoiachilia hiyo sadaka, waza pia jambo gani ambalo Mungu bado hajatenda. Utakapoliwazia hilo na ukaachilia sadaka ya shukrani, kuna mambo Mungu anaenda kuyafufua, kuna mambo Mungu anaenda kuyatenda kwa uaminifu wake. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.